Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kuwazungumza na ninyi na tunachokiandaa. Sasa msemaji mkubwa atakuwa ni Harmonize, naomba nimkaribishe moja kwa moja ili aweze kuzungumza machache. Lakini wakati nazungumza, nadhani DJ7, nadhani mnamfahamu wengi wenu, amefika, yuko pale mwisho, kwa hiyo mtaendelea naye. Kama kuna mengi zaidi tutayazungumza kwa pamoja. Thank you very much. Karibuni Harmonize, please.
Habari za mchana, Waislamu, salamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Samahani kama kuna changamoto zozote au usumbufu wote umejitokeza. Lakini pia tuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Tunaamini madogo tunayoyafanya mnayachukua na kuyafanya yawe makubwa. Mnakuwa mkituonyesha support muda wote. So ni shukrani za pekee ziwaendee waandishi wa habari wote ambao wamejitokeza, lakini hata wale ambao hawajajitokeza kutokana na changamoto za hapa na pale tunawashukuru pia, kwa sababu tupo katika taasisi moja ya burudani. Kilichotuleta hapa kama alivyozungumza meneja Mchopa pamoja na Boss Jembe, ni kutokana na swala letu ambalo tunaenda kulifanya tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule Afro East Carnival. Zimetoka taarifa, nadhani kila mmoja wetu anatambua, lakini tukasema at least tukutane japo mara moja kuelekea katika kilele cha siku ya burudani tarehe 5 mwezi wa 3 Afro East Carnival. At least tuzungumzie what is nini Afro East na idea, watu expect kitu gani. Mtufikishie hizi taarifa kwa wadau wetu wapenzi ambao wanatusupport, wajue kwamba kutakuwa na kitu gani. So hili ndio lengo maalum la kuwaita ndugu waandishi wa habari tuweze kuzungumza kwa pamoja. Bila kupoteza muda nianze tu kwa kusema kwamba Afro East Carnival naweza nikasema ni tamasha la kipekee ambalo linakutanisha wasanii wote wa East Africa katika stage moja. Nikizungumza East Africa nazungumzia Afrika Mashariki, inamaanisha Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Ethiopia, Somalia na maeneo mengine jirani. Ni siku ambayo kwa pamoja tutasherehekea culture zetu, kusherehekea muziki wetu Afrika Mashariki, lakini pia kuona na faida ni nini mpaka sasa hivi, kuona pia tunawapa na legalega tuweze kuongeza nguvu ili kwa pamoja tuweze kufanikiwa zaidi kama wanavyofanikiwa wenzetu wa mataifa tofauti tofauti. Nadhani hilo ndio lengo kubwa. Nirudie kwa kusema tena kwa itakuwa ni tamasha la kipekee kwa sababu haijawahi kutokea hivyo before, haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea Kenya, haijawahi kutokea Uganda. Nadhani tunahitaji kusupport kama Watanzania, kuonyesha mapenzi hata wenzetu wa Burundi, Kenya, Uganda, Rwanda, iwe wepesi kwao pia kufanya hivyo. Na ufanikishaji wa tamasha hili linaenda kufungua milango mingine ya burudani Afrika Mashariki, na tukaendelea kuzikimbia ndoto zetu za kufikisha muziki wetu Afrika Mashariki mbali zaidi. Kwa niwaombe Watanzania wote tujitokeze kwa wingi tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule, kuonyesha, kuwakaribisha ndugu zetu ambao kutoka mataifa tofauti tofauti mataifa tofauti tofauti kuja hapa. Tuonyeshe mapenzi, tuonyeshe kwamba tunapenda muziki wetu, tu celebrate, tuimbe nyimbo zote na Kiswahili kinatuunganisha. Hilo ni ombi lingine ambao nafikisha kwa Watanzania kupitia vyombo vya habari, kupitia waandishi wa habari wote ambao wako hapa. Lakini pia listi ni ndefu sana, wanamuziki ni wengi sana ambao watakuja kuperform katika siku hiyo. Ingawa sisi wenyewe Tanzania tunatakiwa tuwe wengi zaidi kama ilivyo. Listi ni ndefu, so kiingilio utakachokilipa hutojutia, utapata burudani za kiukweli. Mimi binafsi nimejiandaa kuperform sana na ni ndio show ambayo itanilazimu niimbe kuanzia Iola mpaka ngoma ya mwisho Emoyo ambayo imetoka juzi. Kwa nita spend almost 3 hours stejini na live music. Bandi yangu washaanza kufanya mazoezi, wanajiandaa vizuri, kiongozwa na DJ7 hapa. Na mi pia mwenyewe niko excited. Nadhani ni siku ambayo nitatumia muda mwingi sana kuperform kuliko kawaida. Lakini pia hata kaka zangu, dada zangu ambao wata attend events, unaona kabisa kila mtu yuko tayari, yuko excited kuonyesha kile kitu ambacho na kuipresent Tanzania vizuri Na kuwaonyesha wageni kwamba karibu Tanzania, in Tanzania tunapenda muziki wetu na hii ni culture yetu. So niwaombe tena kwa mara nyingine wa Tanzania mjitokeze kwa wingi pale Tabata shule siku ya tarehe 5 mwezi wa 3. Hautaki kukosa, kwa sababu uwepo wako pale licha tu kwamba utaburudika, lakini utakuwa unaliheshimisha taifa lako la Tanzania. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba list itakuwa ndefu sana, nikianza kuwataja kwa majina sidhani kama nitamaliza, lakini kama unaendelea kukaa katika mitandao ya kijamii, kutufollow, kufollow Afro East Carnival, lakini pia kufollow page zote za Konde Gang, Konde Music Worldwide, lakini pia kama unanifollow mimi nadhani utaendelea kupata list tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi so far ni wasanii 40 na ngapi?
Wasanii 43.
43, lakini hatuishia hapo. Kutakuwa na list ya ma legends ambao wameasisi muziki wetu wa Tanzania Bongo Flava, lakini pia kutakuwa na list ya DJs, lakini pia kutakuwa na international artists tofauti tofauti ambao tuta announce siku hadi siku, kwa sababu uzuri ni kwamba nimekuwa na marafiki wengi sana nje na ndani ya Tanzania, na ninavyokuwa na jambo langu nikitangaza, basi ni watu ambao nashirikiana nao vizuri, so wako tayari kuja kunisupport. So international artists wengine tofauti tofauti endelea ku announce siku hadi siku. Na chukua nafasi hii pia kusema kwamba tiketi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15. Tiketi zitaanza kutoka baada tu ya Valentine Day, na tutawajulisha zinapatikana sehemu gani au application gani au mtandao gani, lakini rasmi tiketi zitaanza kuuzwa tarehe 15. Na wale team Konde Gang damu kabisa 1000 wa kwanza watakaonunua tiketi siku ya tarehe 15, yaani ukianza kujichanga leo mpaka tarehe 15 ukanunua tiketi, it means utanunua kwa shilingi 5,000 tu. Lakini baada ya tarehe 15 it means kwamba tarehe 16 tiketi zitauzwa shilingi 10,000, lakini pia utakija pale gate utanunua kwa shilingi 10,000. Na niwasisitize tu kwamba kuwahi mapema, kwa sababu sina uhakika kama ule uwanja ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo it's better kuwahi mapema kununua ticket ili iweze kuwa safe side. Mimi natamani sana wewe uwe party ya burudani hii. Sambamba na hilo pia, ningependa kuwashukuru wasanii wote ambao wameitika na wako tayari kuja kushirikiana na mimi katika siku hiyo, na wasanii wenzangu wa Konde Gangs, wasanii ambao sio wa Konde Gang, wasanii wa nje tofauti tofauti. Lakini sambamba na hilo, hili swala lisingeweza kuwa katika mipangilio bila kuwa na watu ambao wanatutia nguvu, it means sponsors. Ningependa kuchukua shukrani zangu za dhati ziende kwa Bongo Don. Bongo Don ni drinks mpya ambayo imeanza kupatikana sasa hivi kuingia mtaani, and kifupi ni partner and something big coming soon. Lakini pia niwashukuru wameniahidi kuwa parts of it. Lakini pia Sick Virtual Concert, pia tunashirikiana nao na event nzima ya Afro East Carnival. Kwa wale watu ambao wanaishi nje ya Tanzania au wale watu ambao hawatobahatika kuja pale uwanjani, basi itakuwa live, exclusive live on seek.com. So it's better sasa hivi kwenda kuregister, register mapema kama unahisi kwamba hautoweza kufika pale uwanjani, basi uweze kuona kupitia seek.com. Lakini pia kama uko nje ya Tanzania, it means kama uko Europe, uko America, Kenya, Uganda, Somalia, wapi wapi, it's better right now go and register seek.com ili uweze kustream live hiyo tarehe 5 mwezi wa 3 kupitia seek.com. Lakini pia tunahitaji sponsors wengine ili kuweza kukamilisha ile swala kikubwa kama lilivyopangwa. Kama unahisi you can be part of it, tuna siku nyingi sana, almost one month kuelekea tarehe 5 mwezi wa 3, kama wiki 4 hivi na siku kadhaa. So nadhani ni platform kubwa ya kutangaza biashara yako iweze kuwafikia wateja unaowalenga kirahisi zaidi, kwa sababu hili tamasha lina sifa za kimataifa kwa sababu linakutanisha wasanii tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. So nadhani ni wakati sahihi wa wewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako kupitia Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 pale Tabata shule.
Unaweza kuwasiliana na uongozi wa Konde Music Worldwide ili kuweza kukamilisha hilo swala kiuharaka zaidi.
Kwa nini Tabata?
Kumekuwa na mshangao, watu wamekuwa wakiuliza kwa nini Tabata na sio maeneo mengine ambayo yanafanyika burudani. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze wakazi wa Dar es Salaam wote. Kila siku wamekuwa wakiunda sehemu tofauti tofauti za sisi kwenda kuburudika au kuburudisha. Burudani huwa ina wakati inabadilika. Kuna kiwanja kinaweza kuwa kina happen sana kwa wakati, baada ya muda ikawa kiendelee tena ku happen. Nisiwe mnafiki, Tabata wameweza kubadilisha, kuchange mentality za watu wengi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ukizungumzia swala la bata au swala la burudani, Tabata pamekuwa pakishika nafasi kubwa sana. Hata watu ambao wanaenda katika viwanja vingine ikiwemo labda Masaki na maeneo mengine, lakini ukichunguza asilimia kubwa wengi wanakuwa wanatokea Tabata. So Tabata papewe heshima yake. Na sisi tukaona kwamba hatuna budi tamasha kubwa kama hili kulipeleka kule, kwa sababu ni kama ku appreciate jinsi gani wamekuwa wakijitoa kutusupport wasanii, lakini pia kusupport vitu vyote vya kiburudani, na wameweza kubadilisha mentality za watu kubwa sana, mentality za watu wengi sana kwamba Tabata we can do this. Kwa hiyo imani imetupush sisi na kusema basi hili tamasha tulipeleke Tabata, ita make more sense na tutaifikisha ile burudani kwa walengwa zaidi. So tuwakaribishe Dar es Salaam nzima, watu wa Temeke, Sinza, sijui Kigamboni, kila sehemu. Tukutane Tabata tarehe 5 mwezi wa 3, pale viwanja vya shule. Yeah. Hiyo ndio sababu imetufanya tufanye hili tamasha Tabata. Niendelee kuwasisitiza ndugu zangu wa Tanzania, kila mtu ambaye anatizama sasa hivi au kusikiliza kwamba hautaki kukosa katika hili tamasha, kwa sababu uwepo wako katika tamasha, licha tu ya kuburudika, lakini pia utakuwa umeiheshimisha nchi yako, kwa sababu kutakuwa na wageni tofauti tofauti ambao wanakuja katika hiyo siku, especially wasanii kutoka mataifa tofauti tofauti. List bado ni ndefu, inaendelea, tutaendelea kuannounce siku hadi siku, lakini kama nilivyosema kwamba tickets zinaanza kutoka rasmi tarehe 15 mwezi huu, na it's better for you to get your early ticket, kwa sababu sina uhakika sana na pale Tabata shule kama panaweza paka fit, so it's better to be safe side, uchukue tiketi yako tu mapema, and I'm gonna meet you there. Labda nimuulize boss Jembe hapa kama kuna lingine la kuongezea.
Asante. Katika yote aliyozungumzia, labda kwenye kuongezea, kama management tunapenda kuhakikishia wapenzi wetu ambao mtakuja siku hii kwamba tumeandaa ulinzi wa kutosha na tumeshawasiliana na jeshi la polisi pamoja na taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na ulinzi, na sisi wenyewe tutakuwa na private security pale kwa ajili ya ulinzi, lakini vile vile vitu kama ambulances na fire ambavyo ni vya emergency na vyenyewe vitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna protect usalama wa watakaofika, lakini vile vile tunawahakikishia kwamba itakuwa ni siku ya burudani sana. Kwa hiyo mjitokeze wote na wengi ili tuweze kusherehekea mziki wa Afro East. Kingine ambacho tunawakumbusha au tungependa kulisema hapa ni kwamba tunawakaribisha wapenzi wa Harmonize, especially sponsors, wale ambao wanapenda kushiriki kwenye tamasha hili kwa njia moja au nyingine, wale ambao watapenda kusponsor na kuweza kutangaza bidhaa zao, na wale ambao kwenye media houses watapenda kuwa partners kwenye event hii, tunawakaribisha sana ili tuwe wabia kwenye kuhakikisha tunapeleka vizuri hewani mziki utakao kuwa unatoka pale Tabata siku hiyo. Na vile vile tunawakaribisha wa Tanzania au wanatabata, wana Dar es Salaam, wa biashara mbalimbali. Tunajua kwamba kukiwa na event au tamasha kama hili ni moja kati ya njia mbalimbali za kupongeza au kusupport juhudi za serikali kwenye kutoa ajira. Tunafahamu kuna ajira za muda zitakazojitokeza, yani temporary employment. Kwa siku hiyo watu watapata nafasi ya kufanya biashara mbalimbali. Kwa hiyo tunawatia moyo Wajasiriamali wenye shughuli mbalimbali pale uwanjani wanaweza wakafanya shughuli mbalimbali, lakini tutaomba muwasiliane na kamati yetu ya maandalizi ili muweze kujua mpangilio wa pale wa biashara ukoje, wale wenye shughuli mbalimbali za kibiashara. Tunashukuru sana sana kwamba wengi tayari wameshaanza kujitokeza, especially sponsors, lakini bado tunaendelea kupokea sponsors. Na kwa upande wa media tutatoa utaratibu maalum na kwa kupitia uongozi, especially brother Mchopa hapa, manager Mchopa ndio anashughulikia access za media, na hii tutahakikisha this time inakuwa well organized, na vile vile tutakuwa tuna red carpet kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kurusha vitu mbalimbali katika muda mwafaka na vile vile kuweza kuwajuza Watanzania from the red carpet. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuburudike kwa pamoja. Nadhani Bwana Mchopa, kama kuna cha zaidi manager.
Kuongezea tu.
Harmonize ataongezea kingine.
Kingine cha kuongezea na cha kimsingi zaidi ambacho ningependa kila mtu aweze kuzingatia ni utaratibu wa tamasha itakavyokuwa. Kama inavyojulikana kwamba tamasha ni Afro East ambayo tunasherehekea muziki wa East Africa, tunakutanisha mataifa yote ya East Africa. Lakini sisi wa Tanzania ni mahosti, ina maana tuna wahost wao, so lazima wanapofika hapa wajue wapi Bongo Flava ilitokea. So kutakuwa na miziki tofauti tofauti yenye asili ya Kitanzania, na kama nilivyozungumza tamasha lenyewe au kama nembo ya tamasha yenyewe ni Carnival. So Carnival ni kind of different kidogo na matamasha mengine. So pale kutakuwa na ngoma za asili, lakini pia tutajitahidi kuona tunawezaje kuwa na mnanda. Kuna majina makubwa makubwa ya vikundi vya mnanda ambavyo tupo navyo katika maongezi, singependa kuvitaja sasa hivi mpaka hapo meneja Mchopa atakaponipa confirmation viko vingapi na vitaperform siku gani. Ni tamasha ambalo litaenda almost 3 days, lakini siku main yenyewe ambayo wasanii wote wataperform itakuwa ni tarehe 5, lakini before tarehe 2 kutakuwa na burudani, ngoma zetu za asili, kwa sababu tutajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wasanii wote wa nje wanafika hapa mapema, at least hata 3 days before, ili waweze kuona tamaduni zetu, ili waweze kuona muziki wetu ulikotokea, waweze kukutana na watu ambao wanaimba mnanda, muziki wa mnanda, lakini pia muziki kama ya taarab na muziki mingine tofauti tofauti, mdumange, unaona bana, mavibao kata. So it's kind of festival. Na kama una biashara yako ndogo ndogo ambayo ungetamani kuuza, kama mama ntilie mtaani, unapika zako wali, unapika zako maandazi, tutatengeneza utaratibu mzuri pale nje. Vitakuwa vinauzwa vyakula kuanzia Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi yenye siku ya event, na hutochajiwa shilingi 10 kipande. Hii ni platform kwa ajili ya kutengeneza faraja, kutengeneza umoja, kutengeneza upendo. So kama wewe unauza machungwa, unauza ubuyu, unauza ice cream, unauza korosho, unauza karanga, mama ntilie, unauza chakula, basi jitahidi jinsi ya kupata utaratibu kutoka kwa manager Chopa hapa ili uweze kusubmit biashara yako pale, uweze naye kujitengenezea riziki. Kama alivyosema Boss Jembe kwamba kutakuwa na ajira ambazo zinaweza kuzalishwa za siku hiyo ambazo zitaweza huenda kwa namna moja ama nyingine kumtengenezea kijana wa Kitanzania riziki mbalimbali. So ni carnival itaenda almost 3 days kuanzia Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, siku ya event, main event ambayo mimi na wasanii wenzangu wote tutaperform. So kama nilivyosema, kama una biashara yako ndogo pia jitokeze. Lakini pia siku yenyewe event Jumamosi, ratiba itaanza mapema mno. Nadhani wasanii tutaanza kuperform kuanzia saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi, na kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna list ya wasanii wengine lukuki tunaenda kuannounce, lakini pia kutakuwa na DJs, lakini pia kutakuwa na watu wa comedy ambao si quality kutakuwa tuna announce. Kuna wapo ambao watu wa comedy wataperform Alhamis, wataperform Ijumaa, kuna watu wataperform Jumamosi, kutegemea na list itakapopangwa na makubaliano baina yake na uongozi wa Afro East Carnival. So ratiba itaanza main day, ratiba itaanza saa 6 kwa sababu wasanii ni wengi kama nilivyosema mwanzo, mpaka ule muda ambao tutakaohisi kwamba ni sahihi na ni salama zaidi. So nisingependa kuzungumza mengi sana.
Kama alivyosema boss, milango iko wazi, mtu yote ambaye anahisi kwamba anaweza kutumia nafasi kutangaza biashara yake ajitokeze kuzungumza na timu, lakini pia kama alivyosema kwamba kwa mashabiki 1000 wa kwanza wa Konde Music Worldwide watapata tiketi tarehe 15 kwa shilingi 5,000. Baada ya hapo tiketi zitauzwa shilingi 10,000 na zitatoka live kabisa, zitakuwa zinapatikana tarehe 15 mwezi wa pili. So endelea kutufollow, endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kupata updates zaidi kuhusu Afro East Carnival ambayo inaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3 March. So nadhani kwa leo ningependa niishie hapo. Nashukuru sana wote waliokuja, lakini pia tunashukuru sponsors ambao wamekuwa on board, watu ambao wamekuwa kutupa moyo, media zote ambazo zinatusupport kuwatangazia watu kuhusiana na event. Naomba sana muendelee kufanya hivyo kwa sababu hakuna wasanii, hakuna event bila medias. Tunaomba support yenu, endelea kutusupport, endelea kusupport Konde Music Worldwide, na tunaomba support Afro East Carnival ikawe tamasha kubwa kama lilivyo. Nadhani tutakuwa tumesambaza upendo, lakini pia tutakuwa tumepresent nchi yetu vizuri na kufungua mianya ya nchi zingine kufanya event ambazo zinakutanisha wasanii wote wa East Africa. Thank you so much.
Asante. Basi nadhani tutatoa nafasi kwa ajili ya maswali matatu, na tunaomba maswali haya yahusishe event yenyewe na maswali pia yawe yana mtazamo chanya, yani iwe na vibe, positive vibe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasambaza upendo. Karibuni.
Unasikika?
Nasikika eh?
Eh.
Sawa. Naitwa Vida kutoka Buna TV. Kwanza hongera kwa kitu ambacho umeweza kuja nacho tena. Tunaona kwamba unaonesha jinsi gani hujaridhika na bado unaendelea kupambana. Lakini pia tunataka kufahamu ni vigezo gani ambavyo umeangalia kwa wasanii ambao umeweza kuwachagua kwenye kanivo yako hii. Lakini pia umezungumza swala la fursa kwa wafanyabiashara. Tunafahamu Konde alikuja na biashara ya kutembeza chakula kwenye gari. Biashara ile imeishia wapi? Je, tutaiona katika kanivo yako hii? Hayo ni maswali yangu mawili.
Ningependa kuanza na kujibu la pili. Nadhani kwa bahati mbaya kufuatilia tu vizuri, haikuwa biashara, ilikuwa ni charity, ilikuwa kinatengenezwa chakula kinagawiwa bure kabisa. Nadhani hiyo kufuatilia vizuri ndugu mwandishi, lakini haikuwa biashara. Nadhani waandishi wengine pia mnaweza kunisaidia. Sasa charity wanasemaga inatakiwa utoe mkono wa kulia wa kushoto usisikie. Unapotoa mkono wa kulia inatakiwa kushoto usisikie. So tunaomba Mwenyezi Mungu, tunafanya kazi kwa bidii. The more tutakavyozidi kupata riziki basi charity itaendelea, kwa sababu nimetoka mtaani, so nasikia faraja sana ninapomsaidia mtu yote ambaye yuko mtaani, hata kwa punje ya mtama. Kwa hiyo charity zitaendelea kuwepo. Lakini ukizungumza kuhusu swala la vigezo, kwa bahati mbaya sana mimi huwa sipo katika kufanya selection kwa sababu mimi sio bora zaidi ya wasanii wote, kwa sababu unapofanya selection wewe it means kwamba wewe ni bora zaidi ya wasanii wengine. Nadhani uongozi wangu ndio huwa wanafanya hivyo, lakini pia tunacho hata wao wanachozingatia, unapokuja kwenye swala la wasanii, sisi wote ni wamoja, ni kuangalia tunawezaje kubondi pamoja mtu ambaye ana nafasi ya kujitokeza kutokana na siku hiyo. Na unajua tena wasanii wanaweza kuwa na ratiba zingine, na wewe umepanga hivi, kila mtu anakuwa na ratiba yake. Kwa hiyo nadhani swala la selection, uongozi unahusika zaidi na kutegemea na kutokana na nafasi ya wasanii. Mimi binafsi ningependa wasanii wa Tanzania wote tuwe pale, tuweze kuburudika pamoja, kwa sababu tunawakaribisha ndugu zetu kutoka mataifa mengine, tuonyeshe kwamba sisi tuna nyimbo kali, watu wanatupenda, tumehiti mtaani. Kwa hiyo ingekuwa uwezo wangu basi ningetamani wasanii wa Tanzania wote tuwepo pale, lakini wale watakao kuwepo ni wale wenye watakao kuwa na nafasi, lakini ambao Mwenyezi Mungu labda amewachagua kushiriki nasi katika hiyo siku. Lakini no matter what, tamasha ni la yetu wote la Kitanzania, yeah, na la wasanii wa Tanzania, wengine tunawakaribisha kutoka nje.
Yeah, kwa majina naitwa Farid, natokea Extra Media. Swali langu kwa uongozi wa WCB, oh no, uongozi wa okay, sorry, kwa uongozi Konde Gang.
Keep going, keep going.
Swali langu ni kwamba kama lebo mnatumia mkakati gani?
Jamani tumsikilize jamani, tafadhali tumsikilize, tunaomba.
Ameteleza.
Ameteleza, kuteleza kupo jamani.
Okay, Kama uongozi unatumia mikakati gani kukuza mziki wenu
Mm.
ili
Unamaanisha kukuza tamasha au kukuza mziki?
ya kukuza tamasha na ndo namaanisha.
Ah, okay. Mm.
Lakini swali la pili,
Mm.
umezungumzia hapo, umesema kwamba katika Afro East Carnival utaimba kuanzia nyimbo ya kwanza, ukimaanisha Aiyola na zingine.
Mm. Mm. Aiyola ya.
Sasa ukirudi nyuma, kuna issue fulani usha kuongeaga kuhusiana na determination contract.
Mm. Mm.
Je, kuperform kwako hizo nyimbo, swala la determination contract lilishaisha au inakuwaje?
Mm. Shukrani sana. Shukrani sana brother. Unaitwa nani bro?
Naitwa Khalid.
Shukrani sana. Swali zuri. Swala la kwamba tunalikuzaje tamasha, kiukweli kama nilivyoanza kwa kusema kwamba huwa tunafanyaga vitu vidogo tunavileta kwenu waandishi wa habari, lakini mnavipa nguvu, mnavikuza, vinakuwa vitu vikubwa. Vinawafikia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Sisi hatuna ujanja wote wa kulifanya tamasha liwe kubwa. TV zetu ni nyinyi, radio zetu ni nyinyi, watu wetu ni nyinyi, mashabiki zetu ni nyinyi. So ndio maana huwa tunapokuwa na kila kitu basi tunawaita, tunawaambia tuna 1 2 3 4 5 6 7 ili waandishi wa habari muweze kutusaidia kulifanya liwe kubwa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.